Alizaliwa pasipo vinasaba DNA vya mtu.
So he was born without the DNA of a human being.
Kwa damu ya Yesu ndiyo damu iliyohitajika, maana ni damu ya Mungu ikaingia kwa mwanamke ili mtu aliye Mungu, mtu aliye Mungu azaliwe.
So the blood of Jesus is the only blood that was needed, because it's the blood of God and entered in a woman, so that a person who is God, a person who is God will be born.
Oh my God, my Lord. Sina muda wa kusema haya mambo, lakini anasema neno ambaye ni Mungu akafanyika kuwa mwili,
I do not have enough time to say this things, but it says the Word who was God
akafanyika kuwa mwili.
was made into a body.
Kwa nini Yesu alifanyika kuwa mwili?
Why was he made a body?
Tulikuwa tunahitaji damu yake,
A flesh. We were needing his blood.
na mpaka leo tunahitaji.
And until today we need his blood.
Ni damu ya Yesu pekee yenye kufuta dhambi, yenye kuondoa magonjwa, yenye kuondoa uchawi, yenye kuondoa kila tatizo.
It's only the blood of Jesus that can wipe away sin, that can remove sicknesses, that can remove witchcraft, that can remove every problem.
Ndio maana Yohana 19 30 alipokuwa anakufa alisema tetelestai, maana yake imekwisha.
That is why in John chapter 19, 30, when he was dying, he said, Tetelestai, meaning it is finished.
Hakuwa anadanganya, maana Yesu ni kweli.
He was not lying because it's the truth.
Mwambie jirani yako imekwisha.
Tell your neighbor it is finished.
Mwambie chini ya upako, mwambie imekwisha.
Tell your neighbor under the
Mwambie.